Ni boro. Wewe umefunza mpaka university, umeanza kulala na marehemu. Ngoja ni
Sahii Collo analala na vitu zingine, hata wewe unaona tu ataua huyu mama. Kitu yenye Collo anadandia, na ndio kwa maana alisema huyo mama hajanyoa kinembe. Ule mama hata time ya kunyoa kitu yake ni saa ngapi?
Sasa atainama aje? Sikinama atainama aje kunyoa kinembe?
Atainama aje na kunyoa kinembe? Na wewe uliona tu huku juu. Hujaona kutoka juu kurudi chini kama ni super drum ya 210 hujui kama beli imefunika chini. Collo anakula bara kenye naweza apia mbele yake atakula tu. In the name alipiwe rent. In the name anunuliwe gari. Mali safi unalala na rika ya mama yako because of poverty. Alafu anani address mara mtoto wangu mara nini. Mtoto wangu hata ukitaja Collo, Nyakwar amelea watoto wake vizuri vizuri sana. Endelea kutaja nyumba ya mamangu, endelea kutaja watoto wangu, heshima yenye niko nayo na watoto wangu namba A. Hiyo hatupige nduru. Hiyo nyumba ya mamangu yenye naona siaenda kamjenge. Mimi sina brother yangu mwenye analala na wanyanya wazee TikTok. Ningekuwa na brother mwenye analala na nyanya wazee angejengea mama yangu. Wewe unalala na nyanya wazee, wanyanya wazee wanaweza jengea mama yako. Ukaleta mwingine unashinda ukitusi watu TikTok. Ukaleta mwingine anaitwa Sprite. Sprite mwenyewe ukiona mdomo dogo penye rwang iwe ni dhopaka. Mago ba ngoto yote. Ngama kwenye ngoto en nga. Collo hawezi lala na nani?
Ang'oto. Ong'oto kata ng'ata. Hata wacha nikwambie.
Collo anaweza.
Let me tell you, people like Collo ni wale umeona wale wanawake wanakufaka kwa nini? Wale wanasema sema atoe mila ndio asikwe. Collo isaitwa aenda tombane ndio mtu asikwe.
Hey.
Collo isatomba hata maiti.
Mi naonanga Collo anaweza haiwa aenda tombe maiti alipwe. Ngacha ngoto nyaka ngamoto.
Yeah.
Hey.
Collo isalipa.
Collo anaweza lipwa aenda lale na maiti.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Uwezi weka ati nani Malisafi ati umejua hii ceiling nini inaitwa aje? Hii gypsum yangu. Hii gypsum yangu ni net worth ya Collo. Alafu unaweka mtu stekoni ya 200 na gypsum ya 700,000. Pita hiyo.
Dream ya kuchenjia mamangu hata hiyo gebo ikuwe kamawe kidogo, unaelewa? But we let us wait for the right time.
Yeah.
The right time ikikuja tutawajengia.
Wacha nikwambie Malisafi, mimi hakuna kenye nani Collo anaweza ongea kunihusu apart from nyumba ya mamangu. Sijui watoto, sijui anaongeanga vitu zingine yenye make sense juu ya analishwa. Malisafi, unajua wewe ulishwa, wewe utatafuta upate yako kidogo wewe. Hakuna scandal maki ufike tunauza kitu yako.
Nani anakuambia mimi ndio mimi? Wacha nikwambie NYAKWAR JANEKO number one. Do you know mimi nafunza mtoto kwa national school? Ni boro. Wewe umefunza mpaka university, umeanza kulala na marehemu. Ngoja ni
Sahii Collo analala na vitu zingine hata wewe unaona tu ataua huyu mama. Kitu yenye Collo anadandia, na ndio kwa maana alisema huyo mama hajanyoa kinembe. Ule mama hata time ya kunyoa kitu yake ni saa ngapi?
Sasa atainama aje? Sikinama atainama aje kunyoa kinembe?
Atainama aje na kunyoa kinembe? Na wewe uliona tu huku juu. Hujaona kutoka juu kurudi chini kama ni super drum ya 210 hujui kama beli imefunika chini. Collo anakula bara kenye naweza apia mbele yake atakula tu. In the name alipiwe rent. In the name anunuliwe gari. Malisafi unalala na rika ya mama yako because of poverty. Alafu anani address mara mtoto wangu mara nini. Mtoto wangu hata ukitaja Collo, Nyakwar amelea watoto wake vizuri vizuri sana. Endelea kutaja nyumba ya mamangu, endelea kutaja watoto wangu, heshima yenye niko nayo na watoto wangu namba A. Hiyo hatupige nduru. Hiyo nyumba ya mamangu yenye naona siaenda kamjenge. Mimi sina brother yangu mwenye analala na wanyanya wazee TikTok. Ningekuwa na brother mwenye analala na nyanya wazee angejengea mama yangu.
We unalala na nyanya wazee wa nyanya wazee wanaweza jengea mama yako. Ukaleta mwingine unashinda ukitusi watu TikTok. Ukaleta mwingine anaitwa Sprite. Sprite mwenyewe ukiona mdomo dogo tenye rwang, iwe ni dhopaka. Mago ba ngoto yote. Ng'ama konya ngoto en ng'a? Kole hawezi lala na nani?
Ang'oto. Ong'oto kata ng'ata. Hata wacha nikwambie.
Kolo anaweza.
Let me tell you, people like Kolo ni wale umeona wale wanakufaka kwa nini? Wale wanasema sema watoe mila ndio asikwe. Kolo isaitwa aenda tombane ndio mtu asikwe.
Hey.
Kolo isatomba hata maiti.
Mi naonanga Kolo anaweza haiwa aenda tombe maiti alipwe. Ng'acha ng'oto nyaka ng'amoto.
Yeah.
Hey.
Kolo isalipa.
Kolo anaweza lipwa aenda lale na maiti, apewe pesa. Anaweza. Anaweza lala na maiti. Kolo anaweza fanya anything for money.
Yeah.
Juzi unajua alikuwa ameama Kayole. Ameleta ile gari yake Kayole watu waone eti ako na change. Sasa hii tena hatoki Kayole. Anacheza pool mali alikuwa ametoka achezangi huko. Juu amenunua gari. Amerudi tena Kayole.
Oh, sasa yako Kayole.
Juu ya gari alileta tuone.
Gari second hand.
Second hand hiyo yenye amenunua alileta tuone tena. Nimemwona Kayole mara mingi mimi simuongeleshangi.
Oh, na mbona alikuwa anakucharaza?
Eh.
Mlipatana nini? Mbona anakucharaza?
Si ni wewe ulimchamba jana, si mimi, hata mimi sijamchokoza. Si ni wewe jana ukimtusi.
Aha.
Ukasema alimenunua gari second hand, wewe ndio ulianza hii kitu. Na anakuogopa ni mimi ndiye ananichambanga, sio wewe.
Aha. Ah.
Usiki jana wewe ukimsengenya wewe jana. Mimi na wewe, wewe ndio ulikuwa unasengenya sana.
Umejua, wacha nikwambie Nyakwar.
Eh.
Mimi hata niambie nini? Mimi kwanza yeye ndiye mimi Sikola amepata hapa kichambwa. Unakuja kuchamba mtu amekuja TikTok akipata nikisa chambwa. So do you mean I don't care?
Unaona Collins anafikiria hata Malisafi kwani Kola amenichamba leo. Mimi ni Malisafi mimi siku hizi nimetulia.
Yeah.
Kenya anasema leo ndiye atanitukana nao kesho ndio kesho nyingine. Kolo aenda tafute kazi in Luo TikTok. The useless man in TikTok app is that Kolo. Very useless. The man depending on the views. Na kuna faida ya TikTok inamsaidia kama sio kuuza mwili. Views zinasaidia, wachana na sisi Malisafi. Wenye hata utaona hiyo views na ucheze game na upate manigani yako kalale. Yeye anauza mwili.
Ona.
Ona venye imefanya achievement. Unajua ya jui aliingia TikTok, Evans ndiye alimleta, lakini hakujua the meaning of TikTok. Hiyo ni hasira inamuua.
Eh.
Hasira inamuua juu akiona wewe uko busy kwa saloni yako na kwa anaenda kuuza baa huko, ambe asija kogedo. Eh? Oda asija kochu chamo pache. Nikachino kongena nyakata nyolo na bigedo. Gedo na nombo makodhoge.
So mimi ni mtu anafikiria gari kama achievement. Mimi hata nitusi aje, mimi I don't care.
Unaweka gari etiana hata tarehe 2 nanunua sijui gari inakaa aje. Dichungu mandi kujo, dichuo ran kaja dala gini. Gari ndiyo ameweka mbele. Gari ni kitu hata gimanya lonego ng'ato. Hizo ni vitu zenye unatuambia kila saa. I'm going to change, to change. Mtu nalala na rika ya mama yako kwa TikTok. Hivi nego dhako cha gichund.
Si hata rika ya mama yake, yule ni rika ya soso yake. Wacha nikwambie Kolo, sinasikia alitomba huyu mama mpaka kafend.
Mama yake ni mdogo.
Kolo
Alifeti kwa kitanda hadi akasema ni mama chanoko lielo kobote.
mpaka Kolo akamwagilia huyu mama maji.
Si mnasikia nonindo kode akamwagilia ule mama maji baridi ice cube.
Mama alizima.
Kwa uso. Si alimzima Kolo si karibu apelekwe jela.
Akimbinya.
Unajua watu wajui siri Malisafi. Kumbe hata wewe ulishaiwa hiyo video.
Ehe. Ehe.
Dong nongote mama machokore piny akachukua ice cube akajaza kwa mapua na mdomo. Si ndio mama kafufuka. Usitule. Alafu anakuja kwa TikTok anzaanza kusema eti yako nyoa nywele. Ni noko lielo tere.
Guys, wacheni niwaambie, wachani kutoma wazee. Siku moja watawakufia. Sinasikia huyu mama na
Si tumezoea, enda tuokote. Mtu alikuja TikTok na TikTok inaisha kama anasimamisha makende kwa gari.
Eh. Eh.
Una tu address. TikTok orumo kaini you are watching for the views cannot pay you anything. Views is not going to pay you anything. Hii address unaona huko lo Malisafi.
Collo akitaka kuingia TikTok sikuwa napumzika. Nyakwar niambie tu venye nitafanya. Nitafanya je, unaona unapata money gani? Nyakwar niambie tu. Si mimi ndo nilimwambia enda uongee na Evans.
Hi Manuel.
Akadance na Evans video. Ndio watu wakaanza kujua Collo. Si unajua ni mimi Collo amenifuata fuata.
Lakini wacha nikwambie guys, tucharasane tu lakini usitua hujui kwa nini hatujawajengea wazazi pia. Usijui mimi wacha nikwambie.
Nyumba ya mama yangu comment section anatusi kila siku, hata msijali.
Hi Mrs. and Mrs.
Kwani ni kwetu tu peke yake ndio ni maskini imeiko? Kwetu kwake na Nyakwar tu ndio kuna maskini. Wachana na mama yangu polepole na nyumba yake hiyo yenye inaanguka kesho.
Haya. Leo tunacheza ngapi? Tatu ama tano?
Ule mtu wako anataka kuniua. Daviski amekuja kuwa.
Hayuko leo, hayuko leo.
Oh, comment section nini inafanyika na Emma?
Okay, kuna huu msichana tunafaa tumchangie na mimi najua tutaenda. Kuna huu msichana guys,
Si Emma alisema ni saa 3 usiku jamani.
Tumia, sijatuma.
ilikuwa saa 3 usiku. Emma, sasa mama, huyu msichana uliona picha huyu msichana alikuwa kama hajagonjeka.
Sijatuma. Mali safi.
Wow, alikuwa petite mzuri.
Ni mrembo. Sha, ni mrembo sana.
Guy.
Mali safi, nisaidieni tuchange change usiku, tutume hiyo pesa juu Boskana atachangisha yake usiku.
Wallahi huyu ninge
Hata kama ni mia mia.
Na sisi tulielewana, hata mimi nikaongea na watu wangu saa 3 tunaingia kuchanga.
tutakuja mchango Emma.
Saa 3 usiku ndio hata
Tutakuja mchango.
Saa ngapi? Mimi namaliza saa hii kwa sababu saa hii nataka kuenda kuwatch game.
watu wangu wanamuka.
Narudi saa 4.
Haya basi wechanga Nyakwar anasema saa 3 watu wangu.
Tutakuwa kwa Boscan.
Acha mimi nimalize alafu nyinyi mchange baadaye.
Tutakuwa kwa Boscan.
Sawa.
Baby utapona sawa?
Usiku nani Mutai nitakurequest saa 3.
Ukipona napenda petit cheki, napenda petit
Niliongea na watu wangu wengine saa 3.
Aya, nitakuwa na narudi saa 3 juu nataka kuenda kuwatch ball.
ukipona uniambie. Sawa? Tutakusupport. Nimejua niko nao kwa akili.
Unatoka kuwatch ball saa ngapi?
Tutakusupport.
Ah, nitawatumia hizo documents zenye Mali Safi nani alikuwa ameitisha. Let me forward the documents to you, Nyakwar. Utaforwardia Mali Safi.
Documents za nini?
Yeah, so mimi nitakuwa kwa Boscan leo usiku guys. Sitafungua live.
Hata mimi sitafungua live, hata mimi napanda kwa Boscan.
Tutakusupport mami, alafu ukipona unikumbuke uko petit mzuri, sawa?
Nyakwar,
Sawa.
Unasemaje? Aki pole nani Mutai, utasikia vizuri.
bestie. Acha
Sema
Tutakuja kwa Boscan.
niwaforwardie hiyo bill.
besti, unasema unaenda ball saa ngapi?
Nataka kutoka, si nilikuwa nimekuambia tupatane hiyo masaa na sasa wewe hutaki.
Hakuna, hujanipigia simu, ona nywele inakaa kama ya nini mtandao.
Siangalia kama una missed call yangu, si nimekupigia simu na nikapigia nani Chicha.
Ma, tutakuja.
Nilikuwa naongea na wao.
Hakuna missed call yako kwa simu yangu wewe, koma. Pole nani?
Ema, nani tutakuja?
Iko angalia trend, nikuonyeshe sahi message.
Nani nisipokuja, nitakuja, nisipokuja nitaweza kuchangia hata kesho mchana, sawa? Umejua mimi niko na wadosi ukikuja.
We are trying to mobilize tuone Kenya tutapata.
Yeah. Nitakusaidia. Ni how much bill?
Wanataka ngapi Emma?
Nimekutumia Mali Safi, nimetumia Nyakwar bili yote. Bill sahi iko at 1.1 eh. Iko 1.1. Nimeshare na Nyakwar hizo document zote, but daktari amesema na pia Nyakwar usikose kumshaia hiyo picha ya huyu mtoto vile anakaa.
Thank you, Jos.
Unajua mnamuona hapa, wacha akutumie uone huku vile anakaa, hana nyama huku. Hiyo lami ilimkula huku.
Imeenda wapi? Wa.
So hizo picha zote Nyakwar nimekutumia kwa line yako ile hiyo namba ya 0707.
Nini na matiti imebaki?
Utashare
Matiti imekulika.
Matiti iko.
Imekulika.
tumtumie, ndio hiyo nimekutumia. Mali Safi, sinaga namba yako kwa hii nini.
Malisafi niko na picha ya matiti yake nitakutumia.
Aya ne matiti imeenda.
Sina namba yako, ningekuwa nimekutumia. Si ati imeenda, ni nyama haina juu iligwarwa na lami. So anafaa kufanyiwa kitu inaitwa grafting.
Aki pole pole. Pole na vile alikuwa mrembo.
Hizo nimewatumia hizo documents, Mali Safi, mtashare, utazishare zicirculate. Wacheni mimi nimalize yangu.
Aya, sasa tutakuja mchango. Wacha sasa hivi tunacharasa mtu tutakuja mchango. Nilijua mimi nilijua.
Aya, endeni mcharazane. Mimi namaliza.
Besti wewe ukitoka ball unicall.
Aya, sawa mami, nitakuja utapona.
Sawa, nitakuwa kwa hiyo mchango yenyu. Mimi namaliza yangu, ndio yangu ikuwe ni kusubmit tu pesa.
Nitakuja. Nitakuwa podium ni announce hiyo mchango na nitakuja. Sawa?
So unatuma
Mutai,
Tutawatch ball.
pesa kwa namba yako Emma Shir.
I hope
Unachangiwa kwa namba yako ama namba ya udem?
0704035070. Sahii tumefikisha 53,964. Tumetuma kwa business namba yangu juu tunafaa kusubmit hiyo pesa. Nataka nimalize and then Malisafi nani akikuja usiku tumtume hiyo pesa yote once.
Oh.
Na wamejaribu, hebu acha nikuonyeshe. Imagine tumejaribu watu wangu. We have tried.
Sukuma sukuma igonge 100 hivi. Mimi pia nikuje nisukume tena.
Najaribu but nataka kutoka 6 juu ya game. Sahii tuko 53.
Mimi mostly watu wangu wanakwanga around saa 4 hivi, saa 4, saa 5.
Nimeanza hivi juu kuna wenye watalala mapema, tutarudi tena kumalizia. Tuko 53,964. Na nikienda kuwatch ball
Minende.
Mnaona?
Wewe mwenye uibi umefika wapi? Mbona unazidi tu kukonda? Matako inakaa kama eulogy ya mwizi.
Siku yake itamfikia tu, asijali.
Wewe mwenye uibi mbona umekonda?
Sio kila mtu anaweza kuwa mwizi kama yeye.
Matako inakaa pancake.
So guys, ninataka kutoka 6:30.
Comment section achane na huo mwenda wa simu.
Tutaendelea kuchangisha.
Hakuna kazi hapo.
Nitawawekea mpige screenshot ya itakuwa imefika ngapi.
Enda ununue, alafu niletee mpende andike.
I'm not going to use this phone.
Hiyo nyeupe ina.
I will leave it here.
Ah.
So guys, nawaomba muendelee
Hiyo usiku pale
Angalia tu pale hapo utakushindana na nini?
kuwasupport. If you are leaving na utapatikana usiku wakati mchango itakuwa inaendelea, the number is 0703 0704035070. Hiyo ndio namba italeta Immaculate mtu.
Guys, nani mtai? Mimi nitakuchangia kwa namba yako, sawa?
Haina shida.
Haya.
Aya, tuonaneni, acheni niendelee kumalizia ndio nitoke.
Mimi nitafungua live ukuje nikuchambika namba yako.
Namba yake, nani huyo ana?
Na so matiti imebaki saa, lakini kama matiti imebaki ina shida. Tutaongea. Ukisapona utapona mami, ukisapona tutaongea. Bora matiti imebaki. Si bado uko petite hivyo? Wow, alafu ulijua kuvaa. Ulijua kuvaa, niliona picha yako mazee mpaka nikasema Mungu naye kwa nini why?
So guys, kama unaweza saidia huyo mtoto msaidieni.
Aya, sasa.
Msaidieni aendelee na dawa. Mutai, before nitoke, nataka kutransfer hii pesa. Before nitoke nitakutransfer. Niitie mam. By the way, nani mama yake ako hapo.
Aya, endeni mtransfer hiyo, sisi tunataka kucharazana.
Sawa, angukeni mwende mchalazane, tubaki na Mutai tu. Malisafi endeni, wacha nibaki na Mutai tu. Guys, endeleeni.
Wacheni nimwambie guys. Mimi nilisoma kitu inaitwaga Theorolexwag.
Turo turolwal
Yaani Theorolexwag.
kutuaro leke sukwa.
Nilisoma kitu inaitwaga Theorolexwag, mali wakati mtu ako kwa huzuni, lazima you have to make them happy, at least wa smile, unaona?
Oh, hiyo inaitwa na Kisungu kutuoro leke tukutua.
Yeah. Inaitwa kwa Kisungu Kithulo Lexwag. So
Mko aje wadau? What is not happening?
Wadau kwani urudi Nairobi.
urudi Nairobi.
Ah, narudi very soon.
To mineno ni Malisafi kata Cindy ni benyicho yanya ni makata ng'ombe ng'otoka. Cindy to konyal address. Mimi na ni address na Cindy pia alimcharaza.
Kola na kutoma mpaka mkufi.
Kona maneno. Neuru kawosh madala.
Iko poa.
Acha niwaonyeshe. Hii ndio kawosh.
Hiyo ndio kawashaje.
Si wanachota maji huko wana nini nayo, wanaosha nao gari.
Na inang'ara lakini.
Eh.
Sasa si tunataka kucharakanyagana.
Wewe osha gari. Wacha sisi tuongee kidogo.
Oh, mnakanyaga mtu
Tunacheza, tunakanyaga mtu alafu tunaenda kucheza baadaye.
Si yule takataka alipelekwa mpaka university alafu kazi yake ni kuuza mboro.
Ati lakini Cindy
ya Uramo ne Collins yao.
kuchambana ni lazima. Sawa Cindy. Haya unasemaje?
So huu takataka umejua alipelekwa mpaka university. Ametoka bure. Alifail mtihani moja haku pass.
Lakini nikuulize na hiyo kisungu yake yote. Mbona uwe ule mama kwa lodging na Makei? Unajua hiyo story watu wajuangi.
Watu wajui, mja guys. Do you know the best alitomba yule mama mpaka akafent, akamwagilia ice. Ndio mama akaamuka. Namwambia guys, mwache kutomba wazee. Unatombaje mzee mpaka azime, mpaka kazima? Sio poa. Aya guys, Nyakwarumuja leo na Arsenal wanacheza.
By the way anacheza saa ngapi? Hata mimi nimejipanga nitakwenda kwa club.
Ya saa 1:30. Mimi unajua ni mtu wa Arsenal.
O, saa 1:30 ndo anacheza.
From saa 1:30.
Auoni kama mtapigwa?
Hebu ngoja ngoja, ngoja nikublock, usiniambie evidence. Evidence yani ulize mamako umbwa. Jasper Omondi tu leo nakublock. Naona unaandika ujinga zako kwa nini yangu.
Comment section watapigwa leo. Timu kubwa.
Umekuja kuniuliza evidence ama ni courtroom? Umbwa. Aya, game ni ngapi? 6.
Arsenal. Comment section mnaona nani anaenda kuwin?
Game ni ngapi we mumbwa hii?
Comment section mimi msijali. Mimi hata mtu akitukana mtoto wangu I don't even care. Kwani Kolo ameanza kunitukana na nyumba ya mamangu leo?
Lakini wacha nikwambie mimi, let me tell you Kole, wacha tell Nyakwar, mimi Nyakwar, mimi muda hawezi kuja, mimi muda hawezi kuja kunikanyaga kuniambia ati sijajengea wazazi wangu.
Mimi Kolo amezaliwa watoto 20. Sisi kwetu tuko wanne. Ha? Na mimi kwetu tuko wanne na kwa watoto wanne Nyakwar ndiye anafanya kila kitu. Sasa hata tusi watoto wangu ama watoto mama yangu, siku moja hiyo nyumba imeinama, nitakuja kuijenga. Awachane na mimi kwanza. Unaona?
Haya, mboka.
Mwana
Nikiwa 1000 unanyamaza na kukanyaga.
na mimi nakutusi nikiwa na 1000. Na kuna kukasirikia mtu na kutusi tu vizuri.
Saa, that agreement deal. Deal. Weka mkono.
Usikasirike.
Sikasiriki, deal.
Ama umeshare live na ule mtu wako wa jana.
Nikiwa na bado. Guys, hebu share live na everyone. Guys, nani anaweka goal off saa hii swali? Tumeanza match saa hii. Tausi, abujubuju. Hebu nitumie the kitling. Abujubuju. Baby baby.
Sasa Koni.
Pepi pepi. Pepi. Hi abujubuju.
Thank you guys for the tap. Thank you my good people.
Guys, first gift times two, first gift times two. Tausi usitoke hapa bila kunitumia the kitling.
Asante watu wangu sana.
Guys, first gift times two, first gift times two, first gift times two. First gift times two. Guogi.
Ambol, Ambol ni aje? Habari ya US.
Esi. Umekuja kunitumia nini?
Ambol lady, habari ya majuu.
Thank you.
Salamu tu usijali. Salamu mtoto wetu, wacha nitapie mama, nitapie tu. Niliona Nyako anahesabu taps.
Nyako wachana naye. Mbona Nyaka focus na nini yake? Na life zake na vitu zake. Yaani Nyako focus yake kuhesabia watu nini hivi, umepata ngapi, umepata ngapi swali.
Anaamka asubuhi, comment section anaambia ingia ya Nyakwar, anaangalia ingia ya mtu fulani. Mama Pondi bibi, niko salama.
Bara hesabu nini? Si bara hesabu nini guys? 9 roses. Everyone rose guys.
Nine Roses.
Everyone rose.
Huyu mtoto wangu anakuanga very humble, ni venye watu wajuani.
Atudo. Atudo hebu leo ni spoil. Atudo hebu ni spoil.
Mtoi wangu kuanga very very humble.
Guys, roses everyone.
Huyu mtoto wangu.
Everyone rose. Everyone rose guys.
Sijui kama anapanga kumshika kwa lazima.
Roses everyone.
Kwa sababu unajua anapanganga vitu mingi kwa maisha yangu.
Everyone is thanks so much. Everyone roses, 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 roses.
Unaweza panga hata Kolo anapanga kukidnap watoto wangu.
Guys, roses. Guys, roses, roses.
Unaweza deactivate Kado.
Roses, roses.
Thank you.
Guys, roses.
Tumepata roses 1000 na charaza mali safi.
Guys, hebu share live na wale gifters wangu ya jana.
Huyu mtoto wangu ameshinda akitaja all the time Apondi Apondi Apondi. Apondi ako very innocent. Na unaweza pata kuna wamama hata huwa wanategea tu Apondi na unaweza pata wamama wana bado watamsaidia kumtusi.
Guys, that triple, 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 team triple. Guys, triple, triple.
Amezoom.
Triple.
Atuzoom tu. Atatupeleka wapi?
Triple.
Ya ana watch views. Kolo ana watch views. Views ndio iko kwa akili yake. Ana watch views, akimaliza kuenda live anaenda kunyongesha.
Guys, triple, triple. Triple, triple, triple.
Ananunuliwa na wamama.
Guys, triple.
Kazi ni kutusi watoto wangu. Atusi tu kabisa.
Thanks to AC. Thank you, Father. Grant, thanks so much.
Nani?
Guys, Nyakwar anashafika tao.
Wewe! Wewe! Shut! Okoth Madiaba mina Pondi kichwa kama dami. Lakini niko na hasira na kuchamba Kolo. Okoth Madiaba acha kuweka hivyo hiyo mkono na mkono wako ni mzuri lakini kenye umebeba kwa kinyasa ni kadogo hakuna kitu. Afadhali kuombaomba hivi roses kuliko kwenda kunyongesha wamama wenye wazee haki. Unaenda unanyongesha wamama wenye nywele ni white. Mimi nakupigia take juu afadhali utap the screen na usiende kuua wamama na makende. Juu hata wewe huwezi nyongesha wamama juu kuna kitu kadogo mabako mwanamke akikoa tuku twiku inaruka inaacha mwili. So wewe pia huwezi nyongesha juu hauna kitu ya kunyongesha kwa underwear. Hiyo yako kadogo kama dot, hiyo ndio Mungu alikupatia lea nao familia. Yes. Ya tuko 1000. Anatuzoom. Mwambieni biashara ya TikTok ilimtoka. Akaona auze mwili akinunua gari za second hand. Akileta Kayole tuone. Mwambie hizo si achievement hata tutaki kujua. Iwinjo. Dichuo manyemo, nyamo mon motini akayudo pesa. Kolo bila wamama kumlisha analala njaa. Kolo amewekwa kwa nyumba kama kiwete, hana mkono, hana mguu na ni mwanaume. Ah, nimesahau ni mali safi. Ah, nimechanganyishiwa. Mali safi. Tuko kwa mali safi comment section, sio Kolo. Mali safi amepona. Alikuwa mgonjwa. Achaneni kuletea alifanya ni si alimuua.
Guys,
Ice Cube. Rose.
Father.
Father of love.
Uko number 1.
Hebu nitumie lion. Unajua wacha nikwambie.
Maliza mimi nacheza na wewe game tano tu naenda. Naenda kazi.
Eh, sawa. Kwa sababu mimi nataka kuenda kuwatch mpira. Wacha nikwambie Nyakwar.
Ya, naenda kazi. Game tano tu naenda kazi comment section.
Umoja hii TikTok, hii TikTok.
Ameponea matusi, ameponea matusi. Matege Latifa, ai malmai Latifa. Matege ni aje baby? Uko na roses utumii. Nicharaze uge mtano niende mwambie aingie kwa choo. Ataingia kwa choo. Waka waka. Waka waka kwani kusema tu habari ni msida. Malisafi anunue boxer sasa. Ah, nanga.
Guys, nice, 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 nice.
Boxer ya kubeba kitu ya Malisafi iko wapi jamani?
Leo sioni kama kuna mboka. Unaona kama kuna dalili ya mboka kweli?
Tucheze tu hizo tano tuende. Hizo roses tuna appreciate tu.
Sawa.
Hizo tano tuende.
Ati Nyako anawasiu. Nyako anasumu kila mtu. Mwambie hesabu badala ya hesabu kwanza wata hesabu ngoza zake za Puma. Nyako kama unatusumu. Badala ya kutuhesabia basi tumepata pesa ngapi, hesabu ngoza zako za Puma umbo hii. Unatusumu. Yaani Nyako siku hizi amekaa kuangalia huyu amepata gift ngapi, huyu amepata gift ngapi.
Na hiyo anakuanga na sira asubuhi.
Eh.
Ui,
Hasira anaamka nayo ni kama hakika kuna shida ya nyege.
Mimi leo nilikuwa nafanya kazi ya kumtesa. Anasema watu wasitume, wasitap. Mimi natap.
Ah, stop lanja hai. Hebu tuma nini, tuma game.
Hi, Father Love. Tuma game, niko na Father Love hapa. Father Love.
Mimi Father Love si ametoka hapa kwangu.
Aki don't go. Father Love. Nyakosa yako na sira na gamers. Alisema 6 months mtakuwa mmeisha nyinyi wote. Roses.
Mimi sina shida. Mimi Ifa ni hai.
Guys, roses and taps, roses and taps. Kitty, thank you mama.
Mjaka after sai guys, roses and tap, roses and tap, roses and tap, roses and tap.
Anything times two.
Mjaka after leo nitumia hata times two times two. Mjaka after tumia hata kama ni gani. Times two everyone, times two times two times two times two.
Jana tulienjoy, jana kulikuwa na smoke sana.
Yeah, times two.
Thank you. Sio kila siku ni Jumapili.
Times two times two times two times two times two.
Times two.
Yeah, sio kila siku by the way. Guys, times two.
Times two comment section. Game tano.
Guys, times two.
Thank you for the tabs. Thank you for the tabs, my lovely baby sister.
Hi, Ellen.
Sa, watu wanaenda ball by the way. Leo ni ball. Hata ni wacha niende kwa ball nikae na
Hata ni mimi nifai nitoke hapa saa 1.
wanasema mtagiftiwa. Hamjamwambia jana tulikula Lions hapa mbaya. Mbaya mbovu.
Na Mainza Stellas.
Na Mainta Stella, hamjambia Nyako jana watu waligiftiwa vibaya sana.
Eh?
Mumezumiwa. Anatuzoom Malisafi, nasikia anatuzoom.
Eh?
Ati anatuzoom. Munitapie. Na si ndio wananitapia hapa.
Anatusumu.
Nyako bado watu wananitapia screen. Wananitapia.
Guys, roses, 9 roses, everyone rose, everyone rose, guys.
Na wende uangalie jana venye tulinini? Tuligiftiwa vizuri.
Everyone rose, everyone rose, everyone rose. Nyako anatusumiaga nini? Si asumu ngodha zake za Puma. Guys, roses, roses, everyone. Guys, roses.
Si mtu mmoja kuja ni gift hapa ndio aoch vizuri.
Guys, roses, everyone, roses, everyone.
Si mtu mmoja azoom tusiwedo. Tusiwedo, hebu nitumie nini? Wacha nikwambie ndio aone kama kwanza niko daily number 77. Ameona, acha niongee na Tuswida anitumie.
Guys, everyone roses, everyone roses, guys.
Tuswedo ni gift nini yenye hakuna kwa gift gallery yangu? Niko na Lion Kogi.
Guys, rose, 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 everyone.
Tuswedo nitumie Kogi.
Rose, rose, everyone rose, guys.
Kogi my love times two.
5 more roses.
Tuswedo Kogi. Kogi moja.
Ati uwe Nyako pia uko na shida. Mimi Nyako pia alikuwa anakunyakanyaga na Collins.
Oh, walikuwa na Collins. Mi kazi yangu ni siku hizi anafanya.
Ikukanyagwa. Eh?
Siku hizi anafanya kazi yangu sana. Sana hata alikuwa anaambia watu niko na accounts mbili.
Ah.
Siku hizi ni kama nampea attention. Ananiongelelea sana.
Alikuwa anasema tumepaka mkorogo, sijui umbweni turmeric, sijui umepaka mkorogo fake. Ah.
Inamuuma na nini? Inamuuma na nini? Nyako inamuuma na nini na turmeric yangu? Kama hawezi tengeneza ngozi ni shauri yake. Inamuuma na ameachana na Kodhe, amerudi kwa mwananchi wa chini kama mimi.
Ah.
Si alisema hawezi hata niita.
Hi Mario.
Na mbona leo ananizoom? Si mimi ndio top, mimi ndio mzuri. Zoom. Zoom mimi. Na siku hizi hadi anatuzoom. Angetuzoom kitambo. Hi Leza.
Leza ni aje? Leza ingine times 2. Nifike tawa alafu tutaongea. Nakupigia after hii. Times 2.
Guys, let's go, let's go.
Leza ya mwisho. Nikikuja kwa live yako.
Jennifer. Waziri wa Kaswende. Mambo?
Eh. Tena.
Waziri wa Kaswende. Asitesi tesi hivyo ile uni. Waziri wa Kaswende. Baadaye nitapod Jennifer kama waziri wa Kaswende kesho. Kapodia.
Unajua Jennifer anaweza kuja hata hawezi.
Baadaye Jennifer faa kuja bonga na Madiaba baadaye nitamuita.
Hawezi. Huyo sio Jennifer Huyo sio Jennifer wa kitambo unafikiria.
Nitamuita.
Anaanza aje? Anaanza aje?
Bonga na Madiaba is a very nice place kuji express.
Awe.
Jana niliweka nani akina au kana nani wakaweka peace.
Na unaenda kwa nini ya Janabi kweli? Kwa marriage yao.
Si hata na wahost kesho. Kwa Bonga na Madiaba.
Nini wawani wamewachana?
Wamewachana?
Kwani hujapewa nini na watu jana usiku? Sienda kwa post ya demu yake. Eh.
Nani alipost demu wake?
Hai ambao tunazumiwa.
Kwani wewe
Walikosana jana.
Wewe pia ni duanzi. Hizi cloud chase ujuangi?
So hawajakosana.
Ah. Hizo cloud chase za upuzi ndio maana mimi sipendi kuingilia.
Thank you, nimefika town na sija kucharaza. Game tatu tuende sasa ball.
Game tatu guys, leo hakuna mboka. Wacha kosa nataka kwenda kuwatch hata mpira.
Umesema ni Arsenal inacheza na
Newcastle.
Mnaona kama mtawin?
Tunaomba tu Mungu, tunapeleka Father. Usawa waanza kupiga nyingi na huku nyuma ndio ukuje huku mbele. Uanza na huku nyuma in the name of Father and the Son Holy Spirit. Ukuje huku mbele Son Holy Spirit. Yeah? Hii game ni win. Last we have to win.
Arsenal mnaweza weka hivyo mbele mnaenda kuwin na mtawin.
Hii game we have to, lakini hii game Arsenal have to win.
Newcastle itacharaza watu, hata wewe una feel hivyo, hata mimi.
Ah. Wewe unajua hata goalkeeper. Wewe ni una support team gani?
Mimi Crystal.
Ah. Crystal. Okay. So nini goalkeeper ya Crystal anaitwa nani?
Eh. Wewe goalkeeper wa Arsenal anaitwa nani?
Mimi najua goalkeeper ya Arsenal anaitwa nini?
Thank you for the kogi. Thank you for the kogi. Ambieni Nyako nimetumiwa kogi. Ambieni Nyako nimepata kogi. Azul, Azul uko na mani gani?
Ah, leo na hakuna mboka.
Azul. Arsenal.
Umejua acha nikwambie, do you know nani? Mimi hata kwa chai napataka gift hata
Nisaidie hiyo sweta yangu ya uzi nivae. Ha?
Mimi nikiwa na chai nacheza napataka gift sana.
Tikli. Ingia huko ndani utuzoom.
Nikiwa kwa nini?
Uangalie tumepata ngapi. Give me the sweater. Give me my sweater. Umesema tikli. Tikli.
Tikli tikli.
Leza. Wamefundishwa Malisafi, wewe hujaingia tikli.
Mimi majagani nichunguze vitu ya news.
Vitu haikuhusu. Kumbe Nyako alikuwa ananicharaza na Kolo.
Roses, roses, roses.
Wameona Nyakwar ni something else wakakuwa wawili.
Eh, alikuwa kwa kesi ya Kolo.
Hey, mko na kazi. Nyako acha story mingi.
Guys, si alikuwa na nini?
Alikuwa anaambia Kolo ni tusi zaidi.
Wacha nikwambie, what I come to realize watu hawana asante. Hapo hiyo bigi nilimchangia.
Lini?
Hata kuandikia message tu Malisafi thank you. Wapi?
Ulimchangia lini?
Nani pia nikamchangia, Karimu pia nilimchangia.
Eh.
Hata kuandika message kusema ni thank you. This month tu.
Oh, ulichangia niliona ulichangia
Mimi mtu akitumia hata Lion saa hii, naingia kwa message yake natumia message ya thank you kama 10. Yeah, imagine.
Nenda mama, nenda zako. Usijali.
Omondi nikamchangia, aliniambia ningoje mamangu akufe.
Omondi alisema nini?
Si after kumchangia aliniambia ningoje mamangu akufe nipe befitting burial.
Na imagine after kuchangia Omondi alikwambianga hivi. Amepata pesa ya Mkikuyu mpole, anakula na anakula bure, amezoea kuwekwa.
Yeah.
Mwanaume amewekwa, kazi ni kukula nyama choma na kucheza. Kukula nyama wakati wanaume wengine wana hustle, Malisafi anajenga saloon. Yeye amesimamisha makende kwa gari ananyongesha. Siku hizi anachangia watu wewe, hata huyo dem tutachangia. Collo alisema kitu ilimfanyikia bwanako akuheshimu. Bwanangu nini ilimfanyikia? Sio ni hao huko. Mwambie huyo hata nilishamsahau na nikamforget. Niko na mwingine anatoka US juzi, kesho kutwa anakuja ni kunioa.
Sawa. Hata jana ulimtumia picha ya kinembe.
Nilitumia nani?
Huyo bwana yako ya US.
Mwambie hivyo eh.
Tumwambie Collo hivyo.
Mwambie na mimi nakuwa mimi napewa pesa na wanaume, lakini yeye ni wanawake wanampea.
Hata jana
So mimi afadhali mwanaume anipee. Amesema huna nyumba kuitwa tuna mamangu lala nje.
Nyumba naye hatuna. Kwani ni uongo?
Hatuna mamangu lala nje by the way. Mvua ikinyesha namwambianga akae kwa mavuzi.
Hatuna Na sio dhambi. Kwani nalala Nairobi ama nalala home?
Alisema bwanako ni zuzu. Anatoa mate kwa mdomo.
Mimi nijengee Olwenda nyumba nyumbani.
Bwanangu anatoa mate kwa mdomo. The father of my kids. Ingine sizo ni vitu mmezoea. Kwani ni leo ndiye ametaja bwana yake watoto wake? Ni leo ndiye ametaja. Hizo mmezoea kila siku.
Mali safi Karemba na mali safi Karemba na kunywa mali safi huyu ameandikia mali safi Karemba anakunywa sumu.
Kwani nilizaa na yeye? Alisema Pondi is not your first born.
Burial ni when?
Naambianga niko na watoto 10 kila siku amsikii.
We Nyakwar.
Kuna siku nitaiwaambia Pondi ni first born.
Ngoja. Mali safi
Hakuna siku mtaijua maisha yangu.
Nyakwar ngoja.
Eh?
Mali mtu ameandikia message mali safi Karemba anakunywa sumu. Atuambie burial ni when kwanza asikufe mapema.
I'm always telling you guys I have 10 kids. Sawa.
Mwambie kwa Karembo before akunywe sumu atuambie burial ni when.
Nyinyi mjue wenye mnajua kwa online. I have 10 kids in my house.
Ah.
Wenye nimezaa 10 kids mimi. So nyinyi endeleeni kujua maisha yangu.
Ah.
Hamtawahi jua maisha yangu kwa TikTok. Hamtawahi.
Tucheze game ya mwisho tuende bwana.
Alisema atakutomba. Ah. Amekutuma. Wacha tumalize na mali safi nikae na nyinyi kidogo. Alafu nimcharaze kama 30 minutes. Mali safi anatomba wafanyikazi. Sio hiyo ni normal, anasemanga hivyo kila siku.
Ya, hata saa hii wait.
Hizo vitu wanatutusi nazo ni normal thing.
Hata saa hii ni ngoja Nyakwar. Hata saa hii ni new. Na ngoja ni employ wengine ni tombe. Angalia.
Bas, hivyo.
This is new.
Eh,
Ya, na ngoja ni employ wengine ni tombe. Sawa?
eh.
Ya.
Hapo ndio ana sura.
Hizi imenunua hata hizi tuona ni new.
Kwani ni mimi nilimuumba, si ni God? Akwe si ana sura, kwa ako na sura, ni Mungu aliumba Pondi.
Check guys, hizi ni new.
Mwingine pia ndio huyu.
Sumuona hizi ni new. Na ngoja ni employ wengine hapa ni tombe.
Ai, mwingine pia ndio huyu.
Sumuona vitu bado ni new. Sawa.
Unaona? Mwingine pia ndio huyu. Huyu hajawaambia. Hapo tu ndiye anawaambia peke yake. Mali safi wewe, maliza saluni uajiri watu.
Sawa.
But going out there to do all these jobs, then unakuja hapa hivi kupatia people who don't give a fuck or rats about you your money, it's not worth it. Put that money somewhere else. Take care of your mental health. Unaona, patiana kitu unajua unapatiana na hakuna siku utakuja kulia. Na pia ukitoa, toa tu na roho yako na moyo wako vizuri hivyo. But kutoa vile sisi tumekuwa tukitoa hapa tukifikiria these are people who wanatuheshimu, unasikia they will honor and be grateful. My friend, nobody gives a shit rats about you. Yeah. Na ujue hao wanaendelea na maisha yao, wanajijenga, lakini nyinyi mko hapo. Nyinyi kazi yenu ni kufanya kazi na kupatiana. Anybody here can tell you in America, once you've gotten your paycheck, ukachukua lion mbili ukatupa, you are already finished. Lion mbili Ni almost $900 because utaitoa na tax. Aya, paycheck yako bi-weekly ni maybe $4,000 every 2 weeks. Ukishatoa 1000 kwa TikTok, utume 1000 nyumbani, watu wa nyumbani wanataka pesa, ulipe nyumba rent 2000 ama 1500, ulipe sitima 300, ulipe gari 500, ulipe insurance 300. My dear, unabaki na nini? Hebu mnipigie hiyo hesabu, unabaki na nini? That is why people are in debt. That's why people are in credit cards. Why? That is how the system is designed. It's designed to make you poor. It's designed to make you constantly borrow, constantly beg. That is what people go through here. That is the reality of America. Wacheni hizi story mnaambiwa hapa za jaba. That is the reality of America. Usikie? That is the reality. Unasikia? Na ipate tena kama uko na watoto umezaa, unalipa daycare. You're in trouble. Uchukue pesa yako daycare, ulipe
Earn more. I don't think kama mtu anaweza kuwa ana earn 4K na anatuma 900 to TikTokers. These people maybe they earn.
Oh my God. What are you saying? Hapa kuna watu wanapatanga paycheck yao na watu wamewawekea game. Si atamwaga hizo lion zote hapo kwa paycheck. Kwani ni kesho? Si mtu anachukua tu pesa yake yote anaweka hapo yote. Have you not seen? Tena mtu wana time. Hamjawahi ona magame zinachezwa siku gani guys? Pay attention. Magame zote za watu wa Kenya zinachezwa Friday or Saturday. Why? Because Friday is when most Americans earn. Wewe umeona game inachezwa hapa Tuesday? Wewe na hiyo pesa yako inakuasha hapo kwa account. Tena wana make sure wanacheza saa 4. Saa 4 ya usiku yenye sisi wenye tuko hapa hivi Amerika saa 4 ndio umeenda umesettle, unakaa chini unataka kukula kachakula kako kadogo.
Binti na mpaka
Malisafi ashafungua match. Game ndio hiyo inaendelea. Mwiti ndio ule pale. Ranking. Mwaje ndio ule pale amelala chini kwa nyasi. Dragon ndio ule pale ameingiza kichwa kwa sewage anakunywa makojo. Huku chini ukirudi chini
Mary Linda ndo na
Merilinda ndio Dragon. Eh? Huku chini nani Anabenta ashakuja analia. Huko chini ukipita Anabenta ashaanza kulia na K aki K aki nimeongea na Samir na story yake ya child support. Utoke huko urudi huko upate Cindy. Aki guys, aki I need a rematch. Nataka rematch guys. Jennifer hakunipiga fair. Utoke huko unapata Nyakwara. Unapata Nyakwara amefungua. Mwanaume akikodea unamwaga faka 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 inafaa kukua hivi. Utoke huko upitie huko unapata kiparangoto amemwaga matiti zake nje zote kwa nguo, ana tap tap matiti ziko nje. Utoke huko upite huko chini unapata hati na kinduku. Eh? Guys, this platform is crazy.
Ndi, alafu kuna hii statement they normally make, kuna hii statement they normally make, they normally say, "Playing guys, you are not playing."
Upiti eh?
So mi hata nikiwa hapo naulizanga, naambiwa nicheze na pesa zangu.
Chini kidogo hivi unapata Omondi FM. Mimi nataka kuambia ya kwamba mimi sijali mtu mwenye anataka auwe tu mama yake, angoje plan matanga ya mama yake. Eh? Liz has lost a mother. Liz has lost a mother and Liz needs all the support that she needs on this platform. Liz mamake amekufa. Kama unataka kusupport Liz, msupport Liz. Uchike huko chini unapata Jacqueline Ombewa.
Now, guys, the thing that I need to explain to you about this woman is that it is essential to you guys to understand her. This woman, Kapunye, ako pale ana mix kapunye, aongelele fridge, arudi tena achukue kapunye aweke huko kwa fridge, atoke huko. Ukitoka tu kidogo, ukipita tu kwa hiyo kona, umetoka huko kwa Kisumu kwa Leje, unafika huku tena huku Kayole, unapata King Master anazungusha mboro karibu usikilie mboro yake huruma huko. Toka huku rudi huku chini, unapata Sandra. Enyewe guys, mimi naye na nyege zangu hizi siwezani nazo. Jana nilidinywa kweli kweli. Utoke huko urudi chini, unapata Germany Joffrey. Ha? Guys, sasa hii tutafanya aje eh? Mimi mama yangu ako na makuku, si mnaona makuku za mama yangu hizi hapa? Unaoneshwa makuku. Pita huko chini utapata Jennifer, mguu zake ni Stoni tangawizi, juu Fanta, juu ni Coca-Cola. Huko pia najua. Shuka huko chini utapata Mtanzania amekaa pale eh? Unaingia tu hivi abujubuju, kipenzi cha watu utapumzika kwa hii platform ukiwa Amerika kweli? You'll never rest. Unasikia? So it is just that is how this platform is. Like there is no peace, there is nothing. Ukitoka siku hizi hata ukipita tu kidogo hivi tena uende kwa Chicha, ameweka supu, sufuria imejaa eh? Kwenda huko chini utapata Madam Conjugal amepigwa, nyumba inataka kuchomwa na mafuta eh? Nyamunyi ni kasugriana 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 Alicia kasugriana, nitakuchapa. Mtoto anakuwa abused, unashangaa. Unaona, mwanamke anapigia watoto kelele mpaka unashangaa utapita aje bila kugift. Like mtoto ana yani mpaka unasikia baridi vile mtoto anadresiwa. Conjugal, conjugal, mimi conjugal. Like guys, this app is crazy eh? Awezi na ukitaka tu kulala usiku hivi, Mkamba ameanza kudinya bibi yake kwa live. You are trying to rest. Awezi lala, unataka tu kulala tu hivi, unachukua blanketi unaweka juu hivi, Mkamba ameanza kudinyana na bibi. Ushajifunika na blanketi, unasema wacha niweke hii simu yangu hapa nilale kidogo, maybe nisikie TikTok kidogo kidogo. Ukitoka tu huko unarudi tu kidogo hivi kutoka huko kwa Mkamba unapita kwa Mwakio. Amekumbuka Johnson. Mimi Johnson naye mimi bana mimi amtaniweza. Aguze watoto wa watu, akuje kwa ni kila kitu. Na yani usingizi kitaka tu kukushika hapa uko Amerika ni saa 6 saa 7, Paulina ashafungua live. Mimi manze jo, manze jo ndo huyo anabweka. Nimalizieni live goal hapo ako huko anaanza kuattack mtu hata hakuna kitu amemfanyia. Sijui Florence Gox kumanina zako. Yani usingizi imekata, unaamka unachukua Tylenol unameza. Saa ile bado unameza hiyo Tylenol yako, umemeza Tylenol, unataka kukunywa hivi tu kidogo kidogo, Samira ashafungua live yake. Mimi I'm the captain. I'm the captain. I told you, I'm the captain. Na mimi napenda my wife. I love my wife. I'm a married man. I love my wife. Unasikia? Yeah, like you get tired. Amepanda hapo na huyo Gilo wake. Ukifungua tu kidogo tu blanketi upipa hapo, unaona hizo macho za Gilo zinatoka huko nje, unashangaa ni nini? Like I'm telling you. Then when eventually the sleep wants to take you because it will be 2 a.m. in the morning. Mali safi. I'm addressing the nation. Bonga na madiaba, bonga na madiaba.
Sipika ni moja tu, sipika ni moja tu.
Spika ni moja.
Punguza volume, sipika ni moja. By the time,
Niaje poa. Sasa salamu ni moja.
yeah, Salamu ni moja. Ukitaka tu kulala sasa because imefika saa 9 ya usiku. Damaris na Jose wanaulizana nyege. Sidinywi na kudinya, leta mwanamke anidinye basi, udinywi sidinywi, unidinyi Jose, PhD hauna Jose, DY.
Make yourself to be tomboed.
Wacha kuwaka buti. Hey. Hey. By the time usingizi inakukula inakuchukua, ni shift yako ya pili imeingia, unaenda kutengenezea abundance pesa. That is TikTok, guys. So I've told you, if you guys don't take care of yourselves, utajipata pali pabaya. You have to be very careful and very aware of your circle. Anzeni kujipenda kwa hii platform. Nimewambia. If you don't love yourself, if you don't start prioritizing yourself, you don't know your circle, if you don't start appreciating yourself, you will find yourself in a very bad place. I've told you. And these people know how to take money from people. They know how to play games na manipulation tactics hapa mpaka utashangaa. Hamuoni vile Lady J na Muli wanawachezeanga hapa? Ati Muli anakuja as the opposing person na Lady J ndio proposer. Ati mala ati Muli anajifanya eti apendi vitu Lady J alifanya juu ya Bradstone. Yet he knows that is going to give him gifts na zitagawiwa hapo kwa platform ya Jacqueline. That is why he exists and that platform. Nani anaweza kupinga Jacqueline akose kuangushwa kwa platform yake? Endeleeni kuzubaa hapa, mutakulwa na hizo mafriji. Nasikia anatafuta, najua mtazinunua. Mimi nimesema watu waanze kujipenda. Kama hutaki kujipenda, shauri yako. The truth is, as a gifter, you will die, we will talk, you will be buried. The burden is with your family, not TikTokers. Us, we don't care. Sisi tutakunywa chai, hata ukikufa chai, kifo chako itakuwa chai. Sisi hapa we are nini? Sisi ni hyenas. Hatuogopi chochote. Wewe ndio tutakuogopa? Jameni, tunaanikana mauchi, tunatoa kuma zetu nje. We utaogopa kwa nini? TikTokers will move on. Even if Diana Ross dies today, guys, you'll just talk for one month and you'll be gone. Life goes on. Chira alikufa, si life moved on. People have died here. Milisi alikufa, watu walimdanganya hapa. Unasikia? Eti watoto wake watalindwa sijui nini nini nini. Watoto wa Milly wajize, wako wapi sahi? Wenye walikuwa wanamdanganya wakimshikilia ma lives wakimhost hapa wako wapi? Betty Bayo alikufa akazikwa sahii. Is anybody taking care of her kids now? Mnamuangalianga, mnawaangalia watoto wake vile tuliinvest kwa hiyo maisha yao. She's gone. Guys, that's the reality. That is the reality of life. So I've said, prepare for your death so that your children don't have to be at the mercy of TikTokers. Nyinyi wenye mko hapa kama wamama na mko na watoto, prepare for your death, plan for your children so that your children do not have to be at the mercy of TikTokers. Ukiwa umezaa, jipange, keep money aside for your children so that watoto wako wasikuwe wafanyikazi wa TikTokers. Watoto wako wasidinywe na TikTokers. Watoto wako wasitumiwe kama content na TikTokers. Prepare as women. Otherwise, hii hapa limefika hapa sahi. Everything for us is content. Na kifo chako ni mzigo kwa familia yako, sio watu wa TikTok. Hata hiyo pain ni your friends and your family ndio wanaisikia. Sisi kama TikTokers, we are only interested in your money. And that is why you are not seeing anybody talking about Fanush. Anybody. Unaona nani anaongelea Fanush siku hizi? Fanush alipatiana pesa kila siku hapa, kila mahali alikuwa anajitokeza, ananunua masimu, anapatiana pesa. Ile siku Fanush alipanga game, akapata coins 19,000.
Mumewahi kumwona kwa hii platform tena? Mnamuona Best TV pale amefikia sasa? That is the next person you're losing here. Amechizika, akili zake hazifanyi kazi, amebaki kusema kwa live ati mboro ya Collo ni tamu because she has nothing else to hold on to. Hakuna kitu ingine. Amekubali mpaka sasa wanashare Collo na spirit because she has nothing else to hold on to. She's become desperate. Ati alienda kupangisha nyumba wapi? Isili, nyumba ya 11,000. Wapi Lady Opio? Alichase Sudo akapanga mpaka harusi na Sudo. Where is she now? Where is she? So when you give, give when you're very careful. Otherwise mutakiona kwa hii platform. Anyway, for some of us, wacha sisi to watch. Sisi unajua sisi we are the hated ones. Wacha to watch. Just watching with our eyes and waiting to see what's gonna happen. Hivyo tu. Where is Farmer's Girl? Farmer Girl, guys, hey, hey. Mimi sitaki kumwaga chai ya Farmer Girl. I don't have that audacity and the power. But something happened somewhere, somebody did something somewhere yenye imemuaffect mpaka leo. Wacha ninyamaze, wacha ni mute. Hebu muendelee na vitu zenye mlikuwa mnasema. Platform, wacha nishuke basi, nitafute pali watu wako. Mimi am shocked despite kina Chicha earning money too much, hata wakienda restaurant walipwe. Ati walipwe walipiwa bado. Ah, hapa inakaa watu wameenda, tuta nini? Watu wameamua kuenda ahera kwa hii platform. Tutarudi wakirudi guys. Hata host inakaa yuko, hata host inakaa yuko.
Tuko hapa, si eti tumeenda mahali please, hatujaenda mahali, we are just here. Tuko hapa, tuko hapa.
Wacheni niwaambie kitu.
We are just digesting, tuna digest.
Wacheni niwaambie kitu. Wacha tu niwaambie kitu.
Wallahi we are personally I'm digesting. Alafu new student, I hope mmetake hizo note manzi. Ni important. Tukaa mimi nisugue mkundu mwezi mzima alafu nilete TikTok. Eh, cha tu. Tuambie, chukua mic.
Wacha tu nisiongee, wacha tu ninyamaze.
Funguka, funguka. Wa Amerika, watu wa US mmetake note. Watu wa America, I know they are so bright. Kati watu wenye wako US, hawa hata ukiwafunza aje hata kushika, hata kuandika noti zenye hawaandikangi. Ukiambiwa play guys, you are not playing. Guys, you are not playing. Play. Guys, you are not playing, please play. Naenda una recharge. Anyway, watu wa America, asanteni kwa kutusaidia. By the way, you people you work for Kenyans, you really support us. Alafu hii content ya TikTok Kenya iko sawa kabisa. Iko sawa. Otherwise other platform, hata countries content yao ni tofauti.
Nini hiyo sijui sipendi kufungwa na minyororo ama kufungwa ama kufungwa mikono ama miguu. Niachilie tu free. Ndio nikisikia siwezi nikugonge uniachilie, unaona? Yeah, kuna ile unafungwa ati mikono miguu unatandikwa, no, I don't like that.
Sijui
Kwani hawa watu nyinyi hamjawahi fanya mapenzi yenye iko toxic, unanyongwa, unarushwa, unapelekwa kwa sink, unainuliwa, unapelekwa sijui wapi, unapelekwa kwa ukuta. Kwanza kama uko light, kama wewe ni
Kama wewe.
Kama mimi sasa.
Hiyo naye si dada atakwambia ni hiyo dada atakwambia ni kudhulumiwa.
Mapenzi.
Ushawaidinywa kwa dryer alafu iko on?
Kero.
Ai, kwa dry aje sitakufa.
Ero. Kwanza hiyo ya kunyongwa.
Ah, no, washa ukiwa on alafu
Inasemekananga aje choke me.
Mupenda ngono anawapea.
Ile mamlari ile ya choke me baby, choke me.
Usha wewe unajua hapa kwa kitchen, unaweza ekelewa kama hii kitu ya nini bana iko on uchomeke matako, so you have to be
Choke me baby, choke me.
Usicheke, usicheke Makena.
very careful.
Is that how you got that?
Wallahi hiyo ya choke me.
Wengine jamani.
Hiyo hapana.
Ati nini Steve?
Katatu kenye uko nako huko nyuma.
Ana advertise eh?
Sawa, Rama.
Ukaona wapi?
Kero.
Alafu leo ndo nilikuwa namkumbuka by the way, almost niulize ako aje juu ni kitambo, tuko na almost 2 weeks kama sijamsikia kutoka arudi Germany.
Niulize by the way, I was to ask nyoka kitu ulijua nako babe? Uliza tu, ulijulia wapi ako nako?
Niambiwa na bwanake.
Class gani Blaze?
Ati
Bwanake unajua alikuwa na file missing person
Wewe Steve, mimi usiniharibie ndoa,
Si class imeisha.
nikaisikia.
usiniharibie ndoa yangu. Huko unaenda, huko unaenda, umesikia?
Babe, ulijua aje ako na katattoo
Mwambie lesson
No,
mahali?
Utajiingilia mimi
kaput.
But ni uongo. Sina tattoo hata.
Lakini wacha Pesh nikwambie, Pesh, I know you wewe na big like you love it.
Guys, you are not playing with the life, hiyo life goal ya Mamlari.
Yeah, I will support you. I will support you 100%. The only thing I would not support, and I'll tell Biggie one and anytime, and kama ananisikiza ama apata na recording, I don't think it's okay kupiga
Class imeisha, turudi kwa chai.
Alafu Mamlari, kuna huu umbea nilisikianga, sijui kama mliana kaa siko
mtu wako. Kana like is part of the thing you are
ati wakati Steve alikuja Kenya kitu ilikataa kusimama, ama ni uongo?
to point where unagonga na yeye, she's vulnerable.
Sijui.
That part, that's where we disagree. Hizi zingine mpendane, but
Eh, nilisikia wakati alikuja mashini ilikataa kufanya kazi, so I don't know how true it was. I don't know.
baby, baby, wacha nikuulize babe, wacha
By the way, nimesikia kuna mtu aliwatakiwa we. Niliona clip.
Guy.
nikuulize.
Eh?
Rachel alidinywa when last?
Hebu mwambie anyamaze. Umesikia kwanza block babe.
But kaka, manze nika Rachel,
Rachel, ngambia hii.
We Trisha, unauliza au kusikia? Nilisikia vyenye amerudi, alikuja chini ya maji. Hiyo chini nilipata mahali, alikuja chini ya maji wakakutana na kale kademu ka kitambo, alafu
Ulia
Cha.
venye walienda yani kutolewa kitu hivi,
akweli.
Ambia watu.
aingiza babe, ikakataa kusimama. We ilikuwa serious,
wanda.
Watu nadhani siku yenye kama
sijui kama hamjapata hiyo chai team bipolar,
alafu ananiambia ati nisiambie watu.
Baby, hebu funguka.
but nilisikia alikuwa amekuja na mzungu wake. Kuna mzungu alikuwa amekujanisha na yeye.
Eh, kuwa
Alafu
Hebu sahii ametolea kutu.
ati tunamzaliwa na
Eh, saa hii kako huko juu. Unadhani kwa nini kakakuja? Unadhani kwa nini leo yote kameshinda kakiwa kamemute?
By the way, hata unajua nimepigiwa na phone
Unajua alimchukua lini? Alimchukua I think ilikuwa na Wednesday. Alifika kitu 4:45 PM. Cause alinitumia hiyo screenshot WhatsApp.
Wednesday, Thursday, Friday. Guy, kwa hivyo Rachel alipigwa Mujuri Bank for 4 days.
So, eh, kamepigwa kuni.
No wonder Fonsto alinipigia wakaniuliza, baby, wacha nikwambie, Fonsto alinipigia wakaniuliza, unaona Rachel?
Kamepigwa kuni.
Nikamwambia I thought she was supposed to be there today. They're like, we have not seen her. We've been calling her.
Mimi najua nilijuaje? Rachel huwa ananipigia video call. Mimi nampigia namwambia hebu turn video call nione kama uso yako imerudi kwa ulikula kondoo. Ati yo Hana niko na shida ya network.
Watu wanaongea nini?
Unajua nilishift hao floor sasa niko 30.
Mimi sielewi hao watu wanaongea nini. Anyway, wacha ninyamaze.
Alafu kidogo kidogo akatereza akaangukia mboo.
Tufulia.
Nikajua.
Ni Pesha alikuwa anapeana madesign za nini?
Ah.
Wamedivert story. Nilikuwa nataka msikize Pesh.
Ati tumsikize nini? Ma style zenye ananiniwa, anadinywa. Kumbe Mama Lari unapenda maneno ya ngono.
Ah, ah. We.
Sikujua. Ndio nimejua leo. Si nimesikia akisema eti anawekwa matako, anawekwa kwa matako kwa nini? Kwa kuka ama hujasikia? Ati kwa kuka moto. Awuoro yawa.
Nyamaza tena. Suspecting some accounts that are typing here, Diana. Mafudhi ni gani niambie? Guys, sijakunywa dawa so mtanisamee tu nikiongea too much. Asa, mniambie hizo ni kina nani Mafudhi?
And how they talk, you get to tap to their inner thoughts. Now guys, ajejeje, nimeanza ile hivi kama sijaeka nini, sijaeka ile disclosure, itashinda ikinisumbua na manini. Ah, nimesahau. Anyway, wacha tuone venye itaendelea, itaniletea zile ma warning ama ni restart. Hebu mniambie ndio isitu distract saa zile kumebamba ma warning na nini. Haya, sawa, msiende, kaeni hapo, narudi saa hii tu, one second nieke hapo, narudi saa hii tu, one second nieke hapo na
Fanya ati huwa yuongea na nani, huwa yuongea na Roch, na Roch ako sawa. Muli alikuwa ajui hizi story, alifanya kuambiwa, akaambiwa umesikia hizi fununu za Roch hivi na hivi, akaziruka. Ndo hapo sasa akaenda akampigia. Mwajua Muli ni mrongo nyinyi. Muli kama kuna mtu mrongo. Kwanza juzi nilisikia yuapigia kina ati story ya Globe. No, Muli ajui, alimpigia Roch jana for the first time. Kwa sababu alikuwa amesikia hizo fununu, umeona. Sasa akaenda akampigia Roch akamwambia huku kwa mtandao kwasemwa hivi na hivi na hivi. Ati nini? Kwa mtandao Roch
Mamlari,
Yes.
akamwambia
una hiyo
Yeah.
mimi
live unaweza ileta tuone comments ama?
Ndio nataka kuleta.
Oh.
nitasema niko sawa. Akafungua live yake kwanza, akaenda kuconnect kule kwa nani? Kwa Zingazinga, akajiconnect kule kwa Zingazinga. Jamani, jamani, wafitu neema confetti ya kufa mtu hapo yanaingia jamani. Celebrate, celebrate kwanza, celebrate.
Thank you, darling. I appreciate you a lot. You know that. Yeah, thank you. Uko rada. Tuendelee.
Wewe lazima celebrate bana eh.
Mm.
Aya, sasa unaona, thank you, thank you Akinyi, I appreciate. Aya, sasa unaona Muli akafungua live. Alipofungua live akasema oh, nimekuwa mimi wanaongea na nani, hizo zote ni urongo. Unamwona huyu polisi wa Buruburu Chanda na Pete na nani na Roch. Sasa soma comment ndo utajua Muli wa alikuwa yasema urongo. Akafanya nini huyu anaitwa aje huyu Muli? Akasema alikuwa yuongea na nini na Rochi, Rochi sijui anaendaga jimu nini na nini. Haya, ghafla binvu yapigia Rochi, Rrr, rrr, rrr. Rochi apokei simu. Rrr, rrr, Rochi apokei. Muli sema kumgeuka Rochi, akasema huwa Wananituma nifanye kitu kwa live, alafu wananigeuka. Hawa watu wanapenda kunigeuka. Eh? Sasa mimi nitasema ukweli. Rochi sijui ameband kila mahali, amekosana na kina Ati, amekosana kule kwa Magda, sijui wapi pia alikosana nao, akirudi ajui vile atarudi. Sasa hizo inbox anaenda hiyo sudo ambayo inaenda ikisema anataka kujua ni sudo yake. Wacha mimi nipasue, mbaya iwe mbaya. Si hataki kuja kusema. Sasa kwa roho yake alikuwa ashaanza kumgeuka Roch akifikiri Roch hatapokea simu. Ghafla bin vu Roch akapokea ile simu. Roch yeye akasema yuko sawa na watu ambao ni wauaji, wauaji wamkome, waache kumtaja taja. Hapo alimaanisha Ati Badedongo,
Basi mimi nilidhani ni Magda, hata vile Magda ali acknowledge usiku nikasema okay, I was on the right track.
Alimaanisha Ati Badedongo, wana msukosuko. Yani mimi wacha ninyamaze mdomo koma niko mimi siku hizi hawaniongei, wacha ninyamaze.
Kwani Sakina uko na inside information kwa
Mimi kama mtu anichokonoi mimi simchokonoi. So unaona they're very careful with me because niko na birthday wataka kuniongelelea.
Right, unafunguka, hakuna mtu unachokonoa. Like what do you know? Just tell us.
I just know that Roch meant Ati Badedongo kwa sababu hata Ati alisema si huwa naambiwa mimi ndo niliua watu Facebook. She said it. So Roch meant Ati Badedongo kwa sababu they are not in good terms. Kwani naogopa ogopa nini? Hata kama mtu aniongelelei sinaongea. Kwani wao wakinifungulia nami na mafumbo yeah.
Unajua Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo Sakina? Manake mimi hata bedhi akisema hiyo story ya wauaji, akili yangu iliruka straight kwa anaitwa nani, Magda, kwa sababu Magda ndo alileta hiyo story. So nilidhani anaongelelea mwenye alileta story on board, kwa sababu not sijasikia sana ati akimfanya topic of discussion kwake. That's why I thought it's Magda Harris, by the way.
Mm-mm. Ushai kusikia Magda akipewa fununu za kuua wewe? Si ni ati ndo huwa watu wanasema sijui alifanya nini watu wa.
Magda,
But now to
endelea, endelea Mao, chukua mic.
Now to come and think of it, umejua umenini yaliyojiri. Sikiza tena. Nani mimi ama nani Beauty yaliyojiri?
Hayo niambia mimi. Lojiri niambia mimi.
Kama umekuwa kwa hizi streets si hata mwenyewe hati huwa yuajisema watu ye ni nani ni watu wanasema yeye ni muuaji. Yes, mi ni muuaji, I've killed, nimeua watu zaidi ya 20.
Eh,
So nakumbuka hata waki
Hizo stories za ati nazo I know them properly.
Sasa Roch meant ati kila mtu alikuwa yu analyze jana akijua, hata umenishangaza Beauty.
Basi mimi nilikuwa opposite kabisa, nilikuwa opposite kabisa by the way. I was exact opposite. Kama hata sasa kama ungekuja tuzungumze, ningeendelea na analysis, sorry, ningesema kwamba ni Magda kwa sababu ni kitambo sana nimsikie ati akimwongelelea. Probably mimi huwa naondoka mapema, sijamsikia akijab hizo statements cause hata kama ni kuzisema huwa yazisema in between conversations. Si ati you make topic of discussion. So yataka mtu ambaye ana concentrate ndo apick hizo stories zenye ati labda anaongelelea Roch kimpango because I know those ones are always a by the way, hazikuangi topic of discussion. Ingekuwa topic of discussion ninge nini? Magda ana historia ya kuitwa muuaji. Oh, okay. So labda mmenielewa kwa nini nadhani ni Magda, because Magda ndo alileta story kwa platform. So nikadhania directly ni yeye anaongelelewa. Lakini kama Roch imefika mahali mpaka ameanza kuita ati muuaji, if that's the truth, then those issues must be very deep. Eh? Manze.
Nilikuja nikawapatia kanda hapa ile ya last time mpaka juzi juzi before Rocha apotee TikTok. Si alikuwa amefungua studio yajiita ati ni muuaji.
Thank you, Leo.
Si alikuwa ati ni ilikuwa inajiitaje? Si nilikuja nikaanalyze watu wengine wakasema ni urongo, and then gossip drama ilipojulikania ule kale kalikuwa kakimuita ati mam mam kale ka gossip drama kama credit card. Ai, kanaitwa aje? Si gossip drama, anajiita hivi. Kale kaizi kama credit card kalipo chai yake ilipoletwa hiyo chai hata watu hawakuchukulia kaizi kama si kakaleta screenshot hapo.
Ndio baadaye wa analysis wakasema kumbe Sakina was telling the truth, tulikuwa tunafikiri ni zile chumvi zake na sukari. Unajua mi naweza sema kitu nikaongea nikicheka, watu wakaona ah, hizi ni zile za Sakina na za chumvi na sukari. Na hiyo kitu baadaye si ilikuja ikakuwa ni kweli, mpaka inbox imeletwa, mpaka wanatumana live yote Sakina akiwa make sure you record ututumie. Yaani aje mimi nikikanyaga mahali popote tu mtu anatumwa asitoke kwa hiyo live, nikifungua mdomo tu ana record. Na watu si wako na bidii.
Hebu ya recording ya leo Jiri ananiambia kwa Shooting Star hiyo ya ati. Unajua sijaisikia Sakina, wewe hata ndio umenipatia like the whole thing. Hiyo ya ati kuongea kujibu maswali ya JB. Naweza nataka kuisikia.
Alikasirika, alimwambia JP stop. You shouldn't be, I don't bring my private life here. And then mchana ngoja nitafute rekodi ya nani ya Arwa vile alimjibu nani, nilimrekod Arwa.
Sawa, thank you. Guys, ya Lojiri, hiyo recording unasema kwa Shooting Star iko na caption gani? Cause we Shooting Star na ma caption. Nataka hiyo ni kwa backup ama ni kwa main? Kwa sababu kwa main wanatunya kwa chanua TikTokers. Muli tells auntie they stole Kenyans, sijui Lady J. Kolo versus Nyakwar.
Saseni.
Lady J anaibia watu.
Hey, mambo.
Poa Mikembe.
Poa sana, nimefufuka.
Kuna I guess recording where
Eh, nimeona.
JB kwa game. Shani, do you have an idea?
It's good umefufuka.
Rochi yuko Miracle ametake break, aliongea jana kwa live break, atarudi.
Ni nini inaendelea huku
Ananikujia birthday yangu.
hadi mnasikiza hao mafala wawili?
Oh, okay. Kuna recording
Kwa message.
Kwani streets zimekauka aje hadi mkaamua kusikiza nini?
Streets
Graveyard,
Nakwambia kumekauka.
graveyard, yani mko graveyard.
zimekauka.
Tuko kwa graveyard shift.
Yeah.
Kwa shift ya graveyard na makaburi.
Ui,
Tunawa revive.
Is looking. Nyakwa yuko sawa.
Eh, eh.
That was what I restarted my life.
Nyako amefanya nini?
Hebu acha tusikie.
Now, I don't know whether this thing was said subconsciously or consciously, because I don't think this was the right time to talk about this thing, because even if she didn't mean that, some people will construe it to mean that she's kind of, not giving any facts that
Huyu na kuchukua ma content za watu wenye watu wameshaongelea, unamwona?
out well. I think what we say, how we say it, I think this was a little bit quite insensitive. She didn't have to say that at this time, especially now that we are mourning someone that was here and supported not only her, but a lot of people. Unaona, personally, we were not close to her, but you see, it doesn't have to be me. The fact that she touched a lot of lives on this app itself, I think deserve a bit of just empathy and humanity. So she might have her opinions and all that, but the timing is a little bit off.
Hebu mtap Shakuru.
Nani?
So people kind of everybody will
Yeah,
Wacha nikuwekee nini kutapie, lakini si uko karibu.
sawa.
Niko busy kidogo nafanya 1 2 3.
We utatukoma, unakuwa hapa uko busy kwa nini?
Power over life and death. When you can help people all you want, but the least, you should, because nobody's past, nobody's immortal. Unaona, none of us is immortal. Okay, and if there's anything that God hid to all of us, niyo mambo ya kifo. At least mambo ya kuzaa, unajua mtoto wako ni due date this day, anaweza pita na 1 or 2 weeks or whatever. But the day of leaving this earth, none of us, hiyo ndio kitu Mungu alitufichaga vibaya sana. So mtu yote tu anajua there's a mightier being up there, anajua there's somebody that controls, there's a very powerful power beyond human hate and human wishes should not be, hizo ni talks za just too unnecessary, and they come out so bad, yani mpaka unashindwa kwani you know when you mimi ushindwaje sasa nikuja hapa nikuwish mabaya, hiyo mabaya naweza nipata mimi before ikufikie, you guys.
Exactly.
Because these are things that nobody has power over. And if there's anything we all must always remember, That no matter how much you hate someone, you cannot dictate their destiny. The hate is just yours. You know, the most you can do is probably influence people here and there to support you with that hatred. But that's just about it. So that was something that was so uncalled for, so unnecessary. But guys, I tell you, in this life, there are things you don't even argue with. Some people you don't argue with because they are beyond human redemption. There are people that cannot be redeemed, right? There are people that have so much delusions of grandeur that the best thing is usually to just sit down and let the universe handle it. Okay? Because I think it's usually the same back and forth, the same things. And look, guys, we are human beings. Sometimes we trip, and then when people call us on some behaviors, we try to do better. We try to change. But if people are just stuck on the same system, on the same pattern, there's not much you can do. Apart from probably just calling it out because a wrong by any other name is just a wrong. That's it. And then leave the universe. Simple.
Hey, that was brutal. Wacheni niwaekee msikie. One minute. Niwaekee. That was not nice. That was not nice. Because these are the same people that financially made you have a life, the standard of life that you never had since you went to that continent you live in. And then just because of misunderstanding and falling out, unasema you wish ni house. Hey, manze, that was very insensitive. Haya, I hope mtasikiza vizuri. Kama isingi poa, mniambie nieke nini, nieke speaker.
I don't even remind. I am also a gifter. I gifted people and I don't go after none of them. I don't even remind anybody nilikupatianga lion. I refund. Na refund vitu nilikunia kwa choo.
Mm-mm.
Na refund sewage.
Mm. Hmm.
Na refund sewage. Are you for real? Mi sikununua land. Maybe Mama Emmaus akuja hapa niambie nirudishie title deed yangu. The only thing I have is title deed. Kwa hii app ya 2.2 million. Let me show you. The only thing I own on Kenyan TikTok. Title deed. This is the only thing I own. Kajiado. What? Na nilipewa for free. This is the only woman who gifted me genuinely. Kwa hii app. Sijawahi sikia Mama Emmaus akinitaja popote. Where is the worth of this property? Kuna mali bei imeandikwa. How much the property is worth. Haijaandikwa. Yeah, but mjue I have a government document that one woman gifted me honorably in 2023. 2023. Na sijaisikia sauti ya huyo mama kwa hii app ikinihaunt. That piece of land is worth 2.2 million in 2023. In the next 10 years, it will be worth more. And that woman does not echo anything in my head or hammer bullshit. Give me my land, the title deed. Give me my title deed. Give me my title deed. Give me my title deed. Sawa? This is the only thing nimebaki nayo. Na pesa zingine za Rozo za Dubai bado ziko to date. Sitawahi kutumia cause ni memory. Memory ya kwenda Dubai for free. You sir, thank you. You don't gift people and go after them and leave damage. I will not be sorry if the gifters that gifted me 2023 die.
Kwanza nikisikia wamekufa, I will celebrate. Because these are people who have caused me pain.
Mm.
It was better they didn't give me that money at all. Why would you help somebody and then come and cause harm to them? These are the same gifters walinunua kuma yangu, walistage Big Daddy anitrick nimwonyeshe kuma. These people took my dignity away. What are you talking about? And you want to stage me here every day. I am the only person who mwenye alipewa. The only tangible gift I have from this app is a 2.2 plot in Kajiado that I was given for free.
Zima.
And this woman has never come after me to haunt me in any way. Mama Mouse. So gifters, get a life with your fucking lions. Chukueni hizo lions muingize kwa mkundu. Kwanza wewe ana yeko.
Mm-mm.
Heal. Pika chapati pole pole.
Mm-mm.
Ulete watu lions. People who need those your lions.
What?
Motherfucker. Fuck me.
Mm. What?
You don't gift people and go after them and leave damage. I will not be sorry if the gifters that gifted me 2023 die. Kwanza nikisikia wamekufa, I will celebrate. Because these are people who have caused me pain.
Thank you, Aaron.
It was better they didn't give me that money at all. Why would you help somebody and then come and cause harm to them? These are the same gifters walinunua kuma yangu, walistage Big Daddy.
Huyu amecrop hapo, ameipost mara mbili. Yeah, that's the one. So unfortunate. We
Hmm.
God Jesus Christ.
Hmm.
We si Nyako ako na hate mingi kwa roho yake. Wa huyu mwana, I don't think Nyako is okay mentally. Hata afadhali ule chizi tunaonanga tunasema ni chizi tu. Huyu yake imezidi. Oh God baby. Maybe huyo gifter kwao hawana shamba and she gifted Nyako anamtusi. We, yes lovely she is.
Guy.
Hebu nitafute kitu ingine itusafishie roho.
Ya Diana wakitusiana ni nini happen?
Eh, eh.
Hiyo sijui ni
Turudi graveyard.
Rudi graveyard kwani siweke hapo tusikie kitu anasema.
Unikanyaga unani
Siweke hapo tusikie.
Ah,
hiyo alikuwa analia kwa sababu ameautiwa na Muli. Lady Jacqueline was just crying to cover her ass. Wacha ni type jina yake nione kama nitaipata. Mi mambo ya visibility zinakuwa boring
Mtaja hapo.
Dennis.
kufungua. Like really, kila saa visibility. Siuende na ma visibility zao. Hebu mniambie ni nani amepost, wacha nione ah, yeye nini ina nani hiyo ya, ya Diana walikuwa wanaokotana na Nyako, nini walifanyana?
Ati imebaki square. Ah.
What happened for them to have that confrontation? Comment section, hebu nipeni update.
Comment section tupeeni chai.
Eh.
You know Nyako is on a ranting whatever.
Wawapie chai na umeanza.
Ako triggered hivi kidogo sahi.
Ero.
Anaguzwa na mtu kidogo anamuokota. Anaguzwa hivi anamuokota. So I wonder what happened. Nobody has proof. Proof on what?
Mwenye amepost, imepostiwa mahali mniambie, Dolly hajapost bado. Hii inasema part 2 madam. Ah, hii ni za asubuhi akifundisha na mambo za website. Wenye wanajua nini ilifanya wakaokotana ni nini? Tapuru guys. Bado natafuta, sijaiona. Ijapostiwa bado na bloggers.
Request atuambie.
Na mi si kuwa ati naweza kuwarika pia ama kuwaambia. Wacha nione kama wiki hii amepost. Nyako roho yake imejaa. Nimepost kidogo naamka unaweza sikia. Iko kwa Facebook.
But me, what I know is that mothers were mentioned there, the dead moms, and you know, my mom is also called Joy. So may their souls rest in peace. Nyakwa alisema anaweza chukua kisu adunge nayo matako ya mama ya Diana, matako, like it was really violent, extreme.
Joy.
And ikifika hapo, me, I just had to leave. So I didn't, because I got it halfway. I don't know what happened because I think Diana alikuwa pia na zoom the other end. Nyakwa akirespond or whatever, they were like saving each other. So I don't know what the cause of the issue was. Whether it's something that is previous ama it was something that was said today. Yeah, I have zero ideas. Mpaka mtu yeye akamwambia, I understand the child was telling her to stop, that she's giving them traction and all that. Na Eunice hujapost mama nini? Hey, mimi kwanza unajua mimi mama yangu anaitwa Joyce. So nikisikia tu jina Joyce it kind of gives me whatever, and my daughter is also called Joyce. So I was like I left when it fika hapo because it was getting a little bit it was deep. Unapocheki kwa nini? Ucheki kwa TikTok trends. Na Eunice hujapost au
Anasema amepost mwisho. Haya, ndio hii nimepata TikTok trends amepost how many minutes? 3 minutes.
Hi Mariamu. Mariamu, hebu nitoe zero please. Thank you.
Amenini 3 minutes. Wacha tusikie because bado natafuta kwenye imepostiwa, mtaniambia.
Iwacho ni I was the first to abuse your mother. Olund Joyce, Ter Joyce, Ter Meru. Rekodi uingize kwa mkundu. Kuogne.
Di uko sawa tusikie ama nitoke hapo?
You they come for me, mimi sifai kujibu. They come for me, mimi sifai ku Olund Joyce. Ter Joyce. Nitaingiza kisu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.